Ili kweli balaa, ona sasa limekupata leo, pole sana baba. Balaa, ili kweli balaa, ona sasa limekupata leo, pole sana mama. Usijipige kifuani, jiangalie wewe na ukamucheka jirani. Limemkuta bala, mambo ya kesho haijulikani. Wenda ukawa wewe alimuchagui nani na nani. Angalia sana linapotaka kuja bala, halitoa taarifa. Linapotaka kuingia bala, huwa halipigi hodi. Nyumbani kuna bala, kazini nako bala. Ukione cha kufika, jua siku yako bado ya bala. Ayaye, no, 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 no. Bala.
Habari baba.
Ah, salama je, hali yako?
Salama, shikamoo.
Marhaba bwana, hali gani bwana?
Salama.
Sasa bana, afadhali nimekuona.
Ndio baba.
Na jambo la kukushirikisha.
Ndio.
Huyu mdogo wako nimemtafutia jiko.
Kwa ninavyomfahamu kweli huyu ataweza kukaa na mke kweli?
Kwa vipi? Ana mapungufu?
Hapana. Sio kusema hapana.
Moga na wanawake?
Yaani ninavyomuona, yaani utulivu wa kukaa na mke sidhani kama ataweza kukaa na mke.
Mhm. Aha.
Ndio.
Basi sasa mimi nakupa hiyo kazi.
Ndio.
Ukaifanya hiyo kazi.
Da, baba una
Sifa, sikiliza nikueleze. Maana nikupe sifa za hata mimi mama yenu nilivyomuoa.
Ndio baba.
Zamani tulikuwa tunaogopa malazi yale ya ukoma, ule ukoo hauna.
Sawa.
Mbili, ukarimu, ile nyumba ina ukarimu sana. Tatu, sio wachoyo. Nne, wana juhudi ya kazi. Unanielewa mpaka hapo bwana?
Nakuelewa baba.
Sasa vitu hivyo akiwa navyo yule mtoto mjueni utakuwa mzuri. Mke wako anasumbua tangu umemuoa, basi nataka mdogo wako nayo hivyo hivyo.
Hapana, asumbui baba. Sasa baba, kuna nawai nimeitwa.
Naam. Aha.
Lakini naomba jioni nitakuja tuzungumze vizuri.
Basi mimi nashukuru nikupotezea muda, lakini karibu sana bana.
Ah, nashukuru baba.
Mimi nitakuja nyumbani, basi nafikiri utaleta ujumbe.
Asante sana. Ndio.
Utakuja?
Nitakuja baba.
Haya.
Haya, asante.
Haya, asante sana.
Haya, asante.
Wana ndugu wana bala, marafiki nako bala, hey, yeah. No, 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 yo, yo, yo. Bala.
Mama yangu. Mwizi huyo! Jamani, mwizi huyo!
Pole bala, ili kweli bala, ona sasa limekupata leo, pole sana mama. Yani leo wakutapeliwa mimi, hivi leo wakusalitiwa mimi, kweli ndio naibiwa mimi, watu wananigeuka mimi, yo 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 yo.
Angel, maisha gani unaishi Angel? Ina maana muda wote umekaa, hujapika, hujafanya usafi, unachati kwa raha zako, unatabasamu kabisa. Mimi mama yako nateseka kweli Angel? Angel, unanivunja moyo. Mimi ndo mama yako pekee. Nahangaika, nazunguka ili nikupatie wewe ada ya kwenda chuo. Sasa kilichobaki ubaki nyumbani. Sitaenda kutafuta hela wala hutoenda chuo.
Hapana mama, mimi nyumbani sibaki, nataka kusoma. Mama, kwani nataka nifanyaje? Lakini mama, si ndio umenilea hivi? Haya ni malezi yako, kwa hiyo mi niweje labda?
Malezi haya ya kukaa na kuchati,
Ndio. Ndio, sasa nifanyaje?
basi sawa. Cha kufanya mimi nitakaa kimya, sitatafuta hiyo ada, nitatulia tuone utaendelea kubaki nyumbani.
Sibaki nyumbani.
Asante. Naomba endelee na hiyo tabia.
Hapana mama, mimi sina chache tu, kwani nafanyaje? Mimi na chache bana.
Bala, ili kweli bala, ona sasa limekupata leo, pole sana baba. Bala, ili kweli bala, ona sasa limekupata leo, pole sana mama.
Watu wabaya mjini wanifanya vibaya. Nimefedheka mimi.
Nimeibiwa begi yangu na nguo nguo vyote na vijisenti vile tena nikakula wiki mbili tatu hata mwezi, lakini la mtihani mkubwa. Kwa wenyewe nao nakwisha na vibulu. Mtoto mjini wabaya hawafai bwana.
Kwanza shikamoo.
Wewe nilishakataza kwangu usije.
Mzee, mimi ngoja kusema.
Au ndio umeniibia begi yangu kule mjini?
Mambo ya wizi hapa mzee.
Mshenzi mkubwa wewe. Nilikwambia usifike hapa kwangu, unatafuta nini kwangu?
Kuja kumuulizia rafiki yangu Yuya.
Kuna kitu hapo umeweka?
Ngoja kumuulizia rafiki yangu, sijamwona tangia asubuhi.
Rafiki yako nani?
Yuya.
Wewe kwenu umezaliwa ngapi? Kuna ndugu kwenu kule mpaka mnamwalia yuya. Mwanangu yote kumharibu na kifua chako kipana hivyo. Au unakula vidogo vya mzazi wa mpango? Maana vijana mna kifua unaumuka. Sasa nitakwambia toka hapa kwangu, nimekushtaki kuona. Toka. Nimekwambia toka. Wala kama sio baba mdogo mimi nitakuloga wewe, nimekwambia. Sirudie tena tabia, mimi nitaenda kwa mganga. Wewe sikuwa unaniibia kijinga kijinga mimi.
Ona sasa limekupata.
Aniibia hivi namuona? Puzi gani huko?
Pole sana baba, pole bala, ili kweli bala. Ona sasa limekupata leo, pole sana mama.
Sasa wewe hii shule ndogo tu ukapiga makelele jana hiyo mimi nikashindwa hata kuelewa.
Kana kulaje hela mwenyewe.
Aha, sasa michongo ni kwa kawaida hiyo.
Unatakiwa upige, ukipiga unapiga kweli.
Sasa si lile shamba boy ndo mimi pale nilikuwa nagidua, yaani nilikuwa nagidua kweli kweli. Huyu mtu mwenye mshamba tu katokeza tu. Nikipiga piga pale nini, mara kuna jamaa mmoja naye akajifanya bushloya pale nini, kaja kujifanya anamsaidia saidia mara mpaka polisi sijui nini nini nini. Mimi nikawakataa. Kwa hiyo nimepiga kama 400,000 tu na point hivi, nikaona basi niachane nao. Mwanangu hapa naye nani mmoja huyu hakika huyu, afu si mshamba mshamba.
Uhakika?
Wewe kama mabisha ngoja uone. Nina mshamba mmoja. Huyu nikimwacha muda mrefu huyu atanitesa huyu.
Uhakika?
Huyu hakika amna, huyu mimi napiga hela zangu na ninakuachia hapa.
Isije kama jana. Fanya kweli.
Ngoja tumcheki hapa.
Halo?
Yeah, hello.
Habari?
Safi, habari yako Mr. Maushi?
Salama, habari yako?
Safi, unaongea na Tony kutoka Vodacom.
Ndio,
Sisi bwana hapa
ndio,
tunakupa hongera kwa kushinda.
ndio.
Umejishindia shilingi milioni 1 kutoka kwenye mchezo wetu wa Patapata.
Nashukuru, nashukuru sana.
Patapata imekuwekea shilingi milioni 1 kuwa mshindi wa wiki.
Ndio, ndio,
Ili ufanikiwe, unatakiwa kwenye akaunti yako una shilingi ngapi?
ndio. Kwenye akaunti yangu kuna kama 300,000 na kitu hivi.
Oh.
Ndio.
Sasa hapo sijui uko karibu na watu.
Ndio,
Kama uko karibu na watu basi jitahidi usogee pembeni kidogo ili tuweze kukupa namba ya siri ili uweze kufanikia.
ndio. Aha, ndio. Ah, sawa, nimesogea pembeni.
Umeshasogea?
Ndio.
Sasa katika huu mchezo wetu wa Patapata usije ukashangaa kwamba hujawahi kucheza na umeingizwa kwenye draw hiyo.
Eh, ndio,
Huwa kila unapoweka vocha basi huwa tuna kuingiza kwenye draw moja kwa moja.
ndio.
Na draw hii inachezeshwa kwa siku, inachezeshwa kwa wiki, inachezeshwa kwa mwezi.
Sawa. Ndio, ndio,
Ndipo wewe ulifeli kwenye draw ya siku ukafanikiwa kwenye draw ya wiki, ndio maana umepata shilingi milioni 1.
ndio. Aha,
Ili kuifungua hiyo milioni 1 unatakiwa uingize shilingi 200,000
ndio. Ah, ndio.
ili upate milioni 1. Lakini ukiweka 400,000 utapata milioni 2.
Mm. Aha, kwa hiyo dau linaenda linaongezeka kadri linavyokwenda. Ndio.
Kwa hiyo Sijui wewe unafikiria nini, ila ukiweka 500,000 basi inapatikana, utapata kama milioni 5 hivi.
Mm. Aha. Da, hapo sasa kwenye na hii akaunti yangu hapo kuna kama 300,000 na kitu hivi.
Sasa jaribu kuongea na watu wako wa karibu, alafu utatuma pesa,
Ndio, ndio, sawa.
alafu ukitoa utafanikiwa kuwarudishia na wenzako pesa zao.
Aha. Sasa hebu ngoja niwajaribu kuwatafuta.
Sasa ili hii draw isikuvuke, naomba hiyo 300,000 ungeingiza kwanza, alafu mimi nistopishe hapo kwamba ionekane wewe bado unaendelea kuleta hiyo fedha ili utumiwe fedha yako kamili.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Aha. Sawa.
Haya, basi fanya hivyo, lakini isiwe muda mrefu sana.
Mm. Sawa sawa.
Haya, asante kwa kutumia Vodacom.
Asante.
Kuna bala kazini nako bala, ukione cha kufika
Umesikia? Sisi ni monoma. Huyu uhakika. Huyu napiga. Yaani napiga.
Uhakika.
Huyu tayari kashajaa.
Kajaa.
Sasa huyu wa Mwanza mbona hatutumii hizo namba? Angetumia namba tujaribu kuwapigia tuone tunafanyaje. Mzigo.
Mzigo mapema tu. Uhakika. Tayari.
Jamaa ameingiza 500,000 ili achukue milioni 2.
Ameisha.
Mwambie atulie kwa.
Imeshaisha. Ah.
Yaani wewe mwache tu atulie.
Basi.
mabalaa yameniandama mimi, mabalaa yananisakama mimi oh. Yani leo wakutapeliwa mimi, hivi leo wakusalitiwa mimi, kweli ndio naibiwa mimi, watu wananigeuka. Linapotaka kuja balaa halitoagi taarifa, linapotaka kuingia balaa huwa halipigi hodi. Safarini kuna balaa, kijiweni nako balaa, wanandugu wana balaa, marafiki nako balaa. Hey, yeah. No, no, no.
Wewe dogo, hebu njoo kwanza. Njoo dogo.
Shikamoo.
Shikamoo ya nini? TV moto wapi?
Haya, kuhusu hayo mzee.
Hata kama yanihusu na kuuliza, TV ya nani?
TV ya kwangu.
Alafu mbona una wasiwasi? Dogo unawakea na TV.
Hii TV ya kwangu mzee, kwani shida nini wewe?
Sasa mbona una wasiwasi?
Wasiwasi unatoka wapi mzee?
Mbona una wasiwasi? TV yako kweli? Hii TV yako kweli?
Hii TV ya kwangu. TV yangu mzee.
Au ndio vibaka nyie? Alafu hiyo kichwani kitu gani hiyo kichwani?
TV ya kwangu mzee. Hemu mzee, acha kunizingua wewe, upoje ni aje wewe? Mbona unanizingua zingua? Hemu achana na mimi wewe.
Wewe dogo utakuwa mwizi wewe. Yaani na ni ole wako. Na nyinyi ndio mnatusumbua mtaa huu, sawa? Ole wako nakwambia. Ole wako.
Yani leo wakutapeliwa mimi, hivi leo wakusalitiwa mimi, kweli ndio naibiwa mimi, watu wananigeuka mimi yo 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 yo.
Ehe, kwema rafiki yangu.
Nikwambia freshi. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo kama umeelewa.
Lakini mrafiki yangu mimi kuna kitu kimenileta bwana.
Eh. Ndio ndio.
Kuna issue kabisa ziendi sawa.
Issue gani tena?
Mzee wangu ananitafutia mke.
Wewe mwanamke unamjua labda?
Namfahamu wapi sasa rafiki yangu?
Wewe
Simjui sura, rangi wala jinsi alivyo mwenendo wake.
sura mjui hata tabia yake hujui.
Naomba nisaidie tu ushauri rafiki yangu, tunafanyaje ni wewe?
Mimi nikupe mfano mmoja. Mimi nilipoenda kule mjini. Kule mjini kutana na jamaa fulani kopo yupo vizuri sana. Yaani ukimwangalia kabisa unamuona kabisa huyu jamaa ana hela. Akajiingiza kwenye mahusiano. Familia. Aliisha, alikonda. Kwa sasa naye babako anataka kuingiza huko huko. Wewe mwenyewe hapo umekonda. Je, ukikonda itakuwaje?
Ndio sipati picha rafiki yangu. Lakini tuachane nayo. Wewe mimi ndo maana nimekuja kwako na kuamini sana rafiki yangu.
Ndio nakuelekeza ni hapo, usimfuate yule mzee. Umeshanielewa? Kwa sababu yule mzee ni mchawi.
Edi unanikosea sasa.
Sasa kwa nini nakuingiza katika matatizo?
Kwa hiyo mzee wangu mimi mchawi. Angalia nimelelewa miaka mingapi na yule mzee mpaka nimefika umri huu umekuja kuwa rafiki yangu wewe unakuja kuniambia mzee wangu mchawi. Hivi nakuingia akilini wewe?
Mimi ndo nakuelekeza sasa. Ndio nakuelekeza. Wewe vuta picha, kwa nini mimi nitaki nifike pale?
Achana na hizo habari, hizo habari tutakuja kuzungumzia siku nyingine. Wewe Edi unafika mbali.
Haya. Wewe hilo jambo umelichukuliaje?
Jambo limeniumiza ndio maana nimekuja mpaka kwako nipate ushauri kwa rafiki yangu wa karibu.
Basi nifuate mimi sasa. Unataka ushauri kwangu?
Kwa hiyo kama ushauri ndio niambie babangu mimi mchawi.
Mimi ndio nishakuelekeza. Baba yako ni mchawi.
Edi. Edi. Babangu mimi mchawi.
Kipi hujasikia?
Edi mimi naona sasa urafiki utakufa. Uweze kuniambia mimi babangu mchawi Edi.
Mabalaa yameniandama mimi, mabalaa yananisakama mimi oh. Yani leo wakutapeliwa mimi, hivi leo wakusalitiwa mimi, kweli ndio naibiwa mimi, watu wananigeuka. Linapotaka kuja balaa halitoagi taarifa, linapotaka kuingia balaa huwa halipigi hodi. Safarini kuna balaa, kijiweni nako balaa, wanandugu wana balaa, marafiki nako balaa. Hey, yeah. No, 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 yo, yo, yo. Balaa. Balaa, ili kweli balaa, ona sasa limekupata leo, pole sana baba, pole balaa, ili kweli balaa, ona sasa limekupata leo, pole sana mama. Yani leo wakutapeliwa mimi, hivi leo wakusalitiwa mimi, kweli ndio naibiwa mimi, watu wananigeuka mimi yo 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 yo. Oh, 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 oh. Balaa, ili kweli balaa, ona sasa limekupata leo, pole sana baba. Balaa, ili kweli balaa, ona sasa limekupata leo, pole sana mama. Usijipige kifuani, jiangalie wewe na ukamucheka jirani. Limemkuta balaa, mambo ya kesho haijulikani. Wenda ukawa wewe alimuchagui nani na nani. Angalia sana linapotaka kuja balaa, halitoa taarifa. Linapotaka kuingia balaa, huwa halipigi hodi. Nyumbani kuna balaa, kazini nako balaa, ukioleja kufika, jua siku yako bado ya balaa. Ay, ay, ay. No, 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 no. Balaa, ili kweli balaa, ona sasa limekupata leo, pole sana baba. Balaa, ili kweli balaa, ona sasa limekupata leo, pole sana mama. Mabalaa yameniandama mimi, mabalaa yananisakama mimi oh. Yani leo wakutapeliwa mimi, hivi leo wakusalitiwa mimi,
Baby. Vipi?
Ehe, msosi bado?
Kidogo.
Bado kidogo.
Wow.
Wow.
Oh, naambie.
Ehe, bado msosi. Nataka kuwahi kazini.
Mimi nimetoka kuchuma mboga za majani pale kwa Madula.
Kwa huko. Ehe, niambie.
Safi.
Mambo mengi. Sasa unachuma mboga lakini mbona niacha hela?
Nyama na mboga za majani.
Ah, okay, sawa.
Unajua unapendaje?
Sasa nataka kufanya tu haraka niende kazini.
Sisubiri kidogo tu.
Sawa, ndio maana nataka kufanya haraka niende kazini.
Faster tu kwenye gesi nakusaidia.
Ah, okay, sawa.
Vipi, mbona unashangaa?
Umepeleka hapo TV?
TV mimi mwenyewe nimekuta hamna. Mimi nikajua wewe umechukua.
Haukuwepo. Haukuwepo.
Mimi naenda kumchuma mboga.
Kwa hiyo kama kawaida yako. Sasa lakini kwa nini huwa nakwambia usiondoke hapa ndani jamani? Eh?
Hapana mume wangu, mimi nimeenda kuchuma mboga za majani. Nikasema ngoja nichume tu kwa Madula hapo, sijaenda mbali.
Sasa hivi kwa gharama ya TV hii kweli haipo. Mke wangu, mbona unanipa majaribu mimi mke wangu?
Tena unajua mume wangu nini?
Eh?
Nimekuta mlango umerudishiwa. Nikaanza kuita nikajua umekuja na mlango tumefunga.
Afu ishakumbuka hii TV nimekutana na dogo moja hivi. Atakuwa kaiba hapa, nimekutana naye huko. Lakini sasa sehemu haihusiani.
Sehemu gani?
Fanya ufanyavyo. Hii TV nitakiwa ufuatilie mwenyewe. Binuka binukavyo, fanya utafiti mwenyewe, upelelezi mwenyewe, hii TV irudi hapa ndani. Yaani vinginevyo hapa panachimbika.
Sasa mume wangu mimi naitoa wapi? Sasa mume wangu mimi naitoa wapi?
Siwezi kuwa mtumwa mimi, natafuta nihangaike pesa za kusomesha wanafunzi, nimeleta vifaa ndani vinaibiwa.
Kama wewe nisikilize basi. Sasa kama umekutana na yule dogo hujajua.
Fanya ufanyavyo wewe, TV irudi ndani. Nimemaliza mimi na hata chakula sili. Na naondoka zangu mimi.
Njoo basi ule kwanza.
Sina muda huo mimi.
Leo pole sana baba, bala ili kweli bala, ona sasa limekupata leo. Pole sana mama, usijipige kifuani, jiangalie wewe na ukamucheka jirani. Limemkuta bala, mambo ya kesho haijulikani. Wenda ukawa wewe alimuchagui nani na nani. Angalia sana linapotaka kuja bala, halitoa kitarifa. Linapotaka kuingia bala, huwa halipigi hodi. Nyumbani kuna bala, kazini nako bala, ukioleja kufika, jua siku yako bado ya bala. Ayeye, no, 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 no.
Ah, mjomba.
Mjomba.
Unajua bana pressure mjomba.
Shikamoo mjomba.
Marhaba, jambo mjomba.
Jambo.
Habari za huko?
Nzuri.
Vipi hali?
Jambo.
Ehe, mjomba njoo kwanza kidogo tuongee. Kaa kwanza hapo mjomba wangu tuongee mawili matatu. Eh. Vipi habari za huko?
Ah, habari nzuri.
Ndio. Mjomba, naangalia mambo ya duniani, Ukraine na Urusi. Si unajua tena mjomba kuna vita.
Ndio.
Kuna mapigano eh?
Ndio.
Tujivunie amani tulikuwa nayo nchi hii ya Tanzania. Si unajua mjomba nimetembea sana nchi nyingi.
Kaa mjomba, wewe umetembea?
Sana mjomba nimetembea. Nimetembea sana mjomba wangu. Sana. Tuachane nayo mjomba. Mjomba, na habari njema.
Zipi hizo?
Mjomba, habari yenyewe inahitaji furaha. Si unajua mjomba ni mama?
Ndiyo mjomba, ni mama.
Mjomba ni mama eh?
Sana yani.
Mjomba, nimekutafutia mchumba.
He, mimi huyu?
Mjomba, inahitaji uolewe. Ukisikia ukubwa mjomba, umeshakuwa. Nimekaa na wewe muda mrefu hapa. Mjomba, umeonekana katika waliokuwa bora, warembo manyoni, umeonekana mjomba. Nimekutafutia mchumba mjomba, inahitaji uolewe. Au mjomba hutaki?
Kwa kweli kwa sasa hivi muda wangu bado hujafika. Ukifika tu nitaolewa.
Si umeshamaliza shule mjomba?
Ndiyo, nimemaliza
Unataka maisha bora, unataka elimu.
vyote navitamani, lakini kwa wakati maalum.
Huwezi kupata vyote mjomba. Sema anahitaji maisha bora. Tumekaa pamoja hapa mpaka unamaliza shule. Umeweza shule ya msingi, umekwenda form 4 umemaliza, eh? Kwa hiyo nimekaa na wewe muda mrefu sana mjomba wangu, na mimi sina nia mbaya na wewe. Kumbuka mjomba ni mama. Na mzazi huwaga hauwi mjomba. Kuna maisha mengine baada ya haya.
Mjomba, kiukweli mimi sikubaliani na hili. Nilikuwa mimi nahitaji kusoma tu, hayo mambo mengine yatafuata muda ukifika.
He? Mjomba kubaliana na mimi?
Ndio hivyo, mimi nishamaliza.
Nishakwambia mjomba.
Sitaki kuolewa.
Mjomba lazima utaolewa. Lazima utaolewa.
Oh, oh.
Ambia kilichokuleta nyumbani kwangu asubuhi asubuhi saizi, maana sio kawaida yako.
Yaani dada, na makubwa.
Una makubwa?
Nashindwa hata nianzie wapi.
Anzia kokote, miguuni, kichwani. Mradi unaambia kilichokuleta.
Dada, mwenzio nyumbani eti yangu kanitafutia bwana niolewe.
Umetafutiwa bwana? Makubwa. Hey! Makubwa na madogo yana nafuu. Nicheke mimi ninenepe nikonde na mme. Bwana wenyewe hata simtaki. Wewe kutafutiwa mume wewe.
Yaani ndio maana nimekuja kwako dada.
Wanao nikusaidie nini?
Afadhali hata Maua huyo kaja.
Diana.
Bora shoga yangu umekuja.
Kulikoni?
Hey, manake jambo lilotokea sasa hivi sio la nchi hii.
Naomba kiti nikae kwanza.
Chukua hicho hapo kindoo bana na kiti, ina maana kama mgeni hapa.
Kuna nini tena?
Shoga kaja.
Ehe.
Ananiletea habari za kuambiwa kwamba katafutiwa nini? Katafutiwa mume, anataka kuolewa huyu shoga, tumcheze ngoma sisi.
Ehe.
Yaani hapa mwenzako sina moja wala mbili cha kumshauri.
Ya kweli ya.
Dada, ni ya kweli, lakini sio kwamba nahitaji kuolewa.
Ehe. Unahitaji nini?
Nataka kusoma.
Wewe mdogo wangu acha ujinga wewe. Kusoma kitu gani olewa?
Dada, sihitaji kuolewa kwa sasa, nahitaji kusoma.
Wazazi wako hawataki wewe usome. Ndio maana wamekutafutia mwanaume uolewe. Ah, unachokataa kuolewa kitu gani?
Sasa naye Maua. Ndugu yangu nikajua kuja nena ushauri wa maana.
Nini na wewe?
Na wewe umwambia tena olewe.
Olewa.
Huo ushauri sio mzuri. Mwache mtoto.
Unataka kufuata wewe mdangaji?
Mwache asome.
Wewe amna kusoma saizi ni kuolewa tu.
Kiukweli dada zangu, mimi nilikuja hapa mnishauri tu, lakini ushauri wangu tena imekuwa kama kero kwenu. Naombeni nisamehe kama nimekosea, naombeni niende.
Nenda tu bwana.
Sawa, lakini ushauri wangu mimi ndo huo.
Hey!
2022 tunazinguana.
2022 ukizingua hapa ndani ya Manyoni.
Shoga.
Mtoto huyu.
Jamani, wewe.
Hey! Makubwa, nataka ushauri.
Madogo yana nafuu.
Nataka ushauri. Ushauri huo kwio. Ah, niambie na kichokuleta saizi asubuhi asubuhi. Kukulu kukulu kukulu. Mvua zilikuwa inanyesha sasa hivi tu bila kukata sasa hivi humo.
Kilichonileta kuhusu TV shoga yangu, kaleka TV uniachie.
Hilo nalo neno. Hiyo TV tufanye mpango tukaiuze. Shapata mteja. Tuiuze tu shoga yangu tukaongezee rejesho.
Acha roho mbaya. Kwani hela ngapi za rejesho na kuongezeaga mimi unanifanyia roho mbaya kwani yako ka TV?
Ndo aisimanga.
Nchi 18 ile unianze kuniambia maneno yako hayo nisielewa.
Subiri kwanza. Basi yaishi. Kama umeamua hivyo kuwa nayo ndani, lakini naomba uniletee hata hela kidogo shoga yangu. Situli ndani yote.
Sawa, nitakufikiria.
Sio nifikirie uniletee hata ka 10,000 tu. Kuna jingine.
Basi sawa, hamna jingine, ndio hilo tu lilonileta.
Haya mimi naosha vyombo hapa nataka nipike.
Endelea kuosha vyombo, mimi ngoja nikakutane na mtu kule mbele.
Haina shida. Ila ukiupata ubuyu wote unaniletea chapu na haraka tunausambaza hapa Manyoni.
Wewe tena shoga yangu.
Yaani chapu na bando.
Marafiki nako balaa, hey, yeah. No, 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 yo, yo, yo. Balaa. Balaa, ili kweli balaa, ona sasa limekupata leo, pole sana baba, pole balaa, ili kweli balaa, ona sasa limekupata leo, pole sana mama. Yani leo wakutapeliwa mimi, hivi leo wakusalitiwa mimi, kweli ndio naibiwa mimi, watu wananigeuka mimi, yo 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 yo.